Tuambie, tuombee, tuonye tu. Hii biashara ukawaga nasema waimbaji malaya, malaya. Hebu tupe evidence. Na hauna, lakini Biblia inasema kila neno kwenye kinywa cha mtu litahukumiwa. Kila neno utafanya nini? Litahukumiwa. Wewe ukimwambia mchungaji eti usimuite ngazi, siku naenda nchi 50. Bagamoyo ni kitongoji tu. Sasa sikiliza nikwambie. Ukionana nimekanyaga, Mungu ameruhusu nikanyage.
Amen.
Na hakuna mtu yoyote, iwe kwa upanga, iwe kwa mapepo, iwe kwa majini, atazuia nisikanyage. Haikuwepo, kwani hawakuwa watu. Maana kama mtu kasema, maanake aliroga ikashindikana, akaamua kusema kwamba usimuite ikashindikana. Bibi we, ndo niko hapa nimejaa tele kama pishi la mchele na sing'oki. Wacheni niwaambie, tunaishi kwenye siku za mwisho. Umekaa kama mtu tu anakunong'oneza fulani yuko hivi na yuko ndio hata nini nimeona, unakwenda na maji utakufa, na motoni unaenda kwa sababu ya kushabikia sio kuhusu. Haya, swali langu, nisipokuja unavuna nini? Unadhani wewe uliniita? Yesu ndo aliniambia njoo. Mimi nilikuwa upande wa pili kule kwenye dini ya baba yangu, na nilisoma vizuri. Mimi ni msomi mzuri wa ile dini ya kwetu. Kama Paulo mtume alivyosema, mimi ni Farisayo, ni mwana wa Farisayo, nimeishi chini ya sheria, chini ya Torati. Ndio mimi. Ila niliokolewa kwa neema kama Rahabu kahaba. Kwa hiyo kinachonifanya nirukeruke hapa, hata ukinisema sisikii, nimeijua thamani ya nguvu ya neema ya msalaba. Hiyo Umeka hapo naanza kubatizwa. Nilibatizwa na mchungaji wangu alivaga nini na nini. Kubatizwa ndo nini? Hata samaki zinabatizwa kila siku, ziko zinaogelea. Unamjua Mungu aliye hai, shujaa wa msalaba, mshindi wa kaburi, simba wa kabila la Yuda. Mimi hata ukisiponipenda, kwanza nishajuaga kuna watu hawanipendagi, hata siulizagi. Usiponipenda mimi na kwani mimi kwanza swali langu, bora unichukie nikiwa nakujua, hata unanichukia sikujui. Si unajihangaisha? Maana sikujui. Haleluya. Alafu kuna mtu mwingine anasema, nyie wachungaji mkienda, nyie waumini wangu mkienda kwenye huo mkutano nitawafukuza watu wangu. Watu wako, watu wako. Hebu sema tena, watu wako. Una watu uliwaumba, uliwatoa wapi?
Ulitoa wapi?
Watu ni wa Mungu, waliumbwa na Mungu kwa mfano wake, kwa sura yake mwenyewe. Nasema watu wangu, watu wangu sitaki wakanyage mkutanoni. Umefuna wewe mjinga, umefungiwa kwenye kaburi. Pengine Mungu alikuwa anataka kukutana na wewe hapa, imeisha hiyo. Atakaye kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake.
Mwenyewe. Amen.
Sasa sisi tuna watu wetu. Sisi tuna watu wetu na baba zetu kule wako dini ya pili, lakini hawakuweza kutuzuia. Tulisema tutapasua hata kuta. Tukaja huku mnatupiga mawe eti wale wale malaya malaya. Nikamwambia okay sawa malaya, sikia. Msome malaya kwenye Biblia utamjua. Rahabu alikuwa malaya umbwa, lakini yeye peke yake alitambua thamani ya wapelelezi wawili, akawaficha kwenye nyumba yake. Wachungaji, sijui mafarisayo wa ule mji wenye elimu, wakasema wako wapi tuwaue? Kahaba akachukua wale watumishi wa Mungu akawaficha. Kitendo kile tu kilifurahisha Mungu. Akasema nikija kuangamiza Jeriko nitakukumbuka wewe na familia yako. Kwa tumeokolewa wengine kama Rahabu. Tuache wakati tunapatana na wapelelezi tunamfanyia Mungu jambo haukuwepo, hakujua tumeongea nini na Mungu. Watu wote wakamfanya hivi Yesu, wakapita hivi. Hata wenyewe wanafunzi wake hawakumjuaga wanatembeaga na nani. Malaya akatoka alikotoka akaja akampaka Yesu mafuta, akatetemeka. Akasema kweli nina mafuta ya thamani kwa ajili ya kujipulizia niende kwenye danga langu, lakini hapana, hapana, leo mafuta haya na kupaka Yesu, na kupaka Yesu, na nywele hizi potelea mbali, nitakupaka Yesu nikupanguze miguu yako. Yesu aliona unyenyekevu wa malaya, akamwambia kuanzia leo umeokolewa, usitende dhambi tena. Wacha niwaambie, Kule mnakoendaga kwa waganga, Mungu ana habari zenu. Na Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Usimwache mwanamke mchawi. Weka ngoma.